بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu atamu taslim. Naendelea na darasa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaingia katika darasa kama tulivyosema jana katika babu qauluhu taala. Mlango huu unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, alam tara ila alladhina yazumun, je, hukuwaona wale ambao yazumuna, yani wanajigamba na kudai, annahum amanu, kwamba hakika wao wameamini, bima unzila ilaika, yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na yale ambayo yaliyoteremshwa katika kabla yako wewe, yani katika vitabu vilivyopita, katika Taurati, Injili, Zaburi. Wanaamini, wanadai kwamba wanajigamba wenyewe kwamba sisi tunaamini hivyo. Thumma hapo hapo yuriduna, wanataka an yatahakamu, kwenda kuhukumiana, ila taghuti, katika hukumu za kitaghuti, yani hukumu za kishetani na kitaghuti, kwani taghuti kula mu'badu min dunillahi fa huwa taghut, kila anayeabudiwa si kinyume cha Allah yeye ni taghuti. Allah anasema qad umiru, na hakika wameamrishwa, an yakfuru bihi, wamkufuru huyo taghuti, wasimwamini. Wa yuridu shaitan, na anataka shaitani, an yudhillahum, awapoteze wao, dhalalan baida, upoteaji uliokuwa mbali kabisa na haki, upoteaji mkubwa ambao uliokuwa mbali kabisa na haki. Kwa hiyo wale imetuhukumia wazi kabisa kwamba watu ambao wanaziacha hukumu za Allah zilizokuja katika Qur'an na Sunna, wakataka hukumu za kidunia za kikatiba, basi hawa hata kama wakidai sisi tumeamini, basi hawa watakuwa imani zao ni za uongo, si za kweli. Itakuwa yazumuna, maana wanajigamba tu kwamba sisi tumeamini na sisi tumeamini Qur'ani, lakini mbona kwa hukumu za Qur'ani, Qur'ani na hukumu hivi, Sunna na hukumu hivi, mbona wewe unataka hukumu za kanuni hizo? Kwa nini utake hizo? Ina maana wewe unafuata uharibifu tu katika dunia, maana unaamini vitu ambavyo sivyo. Pia wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, na panaposema kuambiwa wao msifanye ufisadi katika ardhi, msifanye uharibifu katika ardhi, qalu, husema innama nahnu muslihun, hakika si vingine sisi ni wenye kutengeneza, wenye kusuluhisha, wenye kutengeneza. Haya ni madai ya makafiri kila siku wanadai eh. Walidai nasi kusuluhisha nani Iraki, Saddam Hussein anaua watu wake na silaha za kuangamiza maangamizi. Hivi juzi juzi wametoa takwimu zao baada ya miaka 20 kumtoa Saddam na kumuua. Wanasema yale madai waliodai kwamba si ya ukweli, ni uongo. Tayari washaharibu Iraki mpaka leo, haifai. Vile vile huyu Libya pale Gaddafi, sijui dikteta, sijui gaidi nani, kaenda kupigwa. Sasa hivi Libya imeharibu. Wanasema tunasuluhisha, tunaondoa uharibifu uliokuwepo, kumbe wao ndo wameharibu. Libya sasa hivi haikaliki. Hii ndo hali ya makafiri wanaendelea mpaka kesho kutwa. Hiyo Sura al-Baqara aya ya 11 tuliyosoma hiyo. Pia anasema qauluhu, na kauli yake Allah aliposema la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa imetengenea hiyo ardhi, imeshasuluhishwa, imetengenezwa, iko vizuri, msifanye tena uharibifu. Watu wanafanya uharibifu, wanabomoa hapa na pale, watu wanakaa katika utulivu, wao wanakwenda wanavuruga, wanawabomoa watu miji yao, watu wanauana huko, wanapigana mpaka leo miji imechafuka, watu hawaitamani tena. Ala ukiwaambia wasema sisi muslihuna, sisi tunatengeneza, tunapatanisha, sisi tunaweka mambo sawa, sisi kumbe wanavuruga tu. Hii ndio kazi yao tangu zamani. Wa idha qila la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, msifanye uharibifu katika ardhi, wanasema si vingine, sisi ni wenye kusuluhisha, ni wenye kutengeneza maana yake hapa. Kwa hiyo Allah anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, basi msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa ishakuwa suluhishwa, imetengenezwa. Wewe kutoka kwako kwa hukumia katika hukumu za kitaghuti tayari unafanya ufisadi katika ardhi. Maana Allah kashaweka hukumu, kwa nini unazikataa? Na ushaletewa ayatu hadithi hizi, wewe unazikataa, wewe unafanya uharibifu. Pia wa kauluhu, na kauli yake Allah Taala aliposema afa hukuma aljahiliyati yabghun, hivi hawa hizi hukumu za kijahil ndio wanaozitaka hawa ambao hazipo katika kitabu? Hivyo sivyo, kwa sababu hadha Allah katika aya ikamalizia kwa kusema waman ahsanu min Allah hukman, na hakuna yeyote aliyekuwa mwenye hukumu nzuri kuliko Allah. Lakini likaumi yuqinuna, kwa watu ambao wanayakinisha hilo wanajua hivyo. Lakini leo watu ukiwapeleka katika Qur'an na Sunna, hukumu nendo yenu hii.
Allah akasema hivi, Mtume akasema hivi, tunaenda katika mahakama. Katika mahakama urithi huu Allah kagawa hivi, si hatutaki. Tunaenda katika mahakama kudai urithi. Tukagawiwa wanaume na wanawake sawa sawa. Anapinga hukumu hizi za Allah tabaraka wa taala, alafu anadai sisi tumeamini. Umeamini wapi? Allah ndo anauliza, afa hukma aljahiliya tabghun yabghun, hivi hukumu za kijahili wao ndo wanazitaka hawa? Sura Al-Maida aya 50. Na hadithu an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yu'minu ahadukum, hatopata imani ya kweli mmoja wenu au hatoamini mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka iwe yale matamanio ya nafsi yake, tabaan, yenye kufuata limaji itubihi, yale ambayo niliyokuja nayo mimi. Yani wewe ili upate imani ya kweli, basi matamanio yako yawe yenye kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa unamkhalifu leo utashangaa mtu utamwambia haifai kuvaa nguo mwanamume ikavuka vifundo vile kila chini, yeye anaona da, bila kuburuza nguo ikafika chini bana, inakuwa sio sawa hivyo. Kwa hiyo yeye aliyokuja nayo hawa yako haipo pamoja na aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa yako iko kwa nafsi yako inavyotaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hatopata imani, hatakuwa na imani mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio ya nafsi yake, tabaan lima jitu bihi, yenye kufuata yale ambayo mimi nimekuja nayo. Kwa hiyo alikuja nayo Mtume ukiyafuata, basi wewe ndio utakuwa muumini. Huwezi kuyafuata hayo, basi imani kwako wewe hauna, huna imani au una naksi ya imani, upungufu wa imani. Qala an-Nawawi, amesema Imam Nawawi, hadithun sahih, hii hadithi ni sahihi, rawainahu, tumeipokea sisi fi kitabi Hujja, kwa katika kitabu cha Hujja, bi isnadin sahih, kwa isnadi ambayo ni sahihi kabisa, yani mategemezi yake ni sahihi. Waqala Sha'bi, na amesema Sha'bi rahimahullah ta'ala, anasema kana baina rajulin min almunafiqin, ilikuwepo kati ya mtu mmoja katika wanafiki, wa rajulun min alyahudi, na mtu mmoja katika mayahudi, khusuma, palikuwa na ugomvi kati yao. Faqala alyahudiyu, akasema yule yahudi yule, natahakamu ila Muhammadin, tukahukumiane kwa Muhammad. Arifa, anasema amejua huyu Yahudi, annahu, kwamba hakika yake Muhammad la ya'khudhu rishwa, hachukui rushwa yeye, ndio maana akataka kwenda. Waqala almunafiqu, yule munafiki akasema natahakamu ila alyahudi, tukahukumiane kwa Yahudi, la'allahu annahum liilmi la'alimahu, amejua annahu ya'khudhuna rushwa, annahum, kwamba Mayahudi wanachukua rushwa. Kwa hiyo kataka ende kule, fattafaka, basi wakawafikiana, an yatiya kahinan min Juhania, wakawafikiana waende kwa kuhani katika Juhania, fayatahakama ilaihi, wakahukumiane kwake yeye. Fanazalat, ikateremka aya hiyo, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika thumma yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi. Ikateremka aya hiyo baada ya hivyo. Wakila, panasema nazalat, imeteremka aya hii fi rajulaini, katika watu wawili, yani katika kisa cha watu wawili, ikhtasama, waligombana watu wawili hawa. Faqala ahaduhuma, akasema mmoja wa wawili hawa, natarafaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, tupeleke ugomvi wetu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-akhar, na akasema mwingine, ila twende ila Ka'bu ibn al-Ashraf, twende kwa Ka'bu ibn al-Ashraf. Huyu alikuwa ni Yahudi huyo. Thumma tarafa, kisha wakaenda peleka kesi yao ila Umar, kwa Umar. Fadhakara lahu, basi kufika kwa Umar ibn al-Khattab akataja kumtajia yeye ahaduhuma, mmoja wa wawili hao, ima huyu mnafiki na huyu mtu huyu walogombana mwenzie, mmoja kati ya wale, ima yule aliyotaka kwenda kwa mtume au yule alokataa akamwambia twende kwa Yahudi. Akamsimulia Umar kile kisa. Faqal, akasema mtu Umar ibn al-Khattab, lilladhi lam yardha bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumwambia yule ambaye hakuridhia kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akadhalika, anamwambia ndo kama hivyo kweli, yani kweli umefanya hivyo? Qala, akajibu naam, ndiyo nimefanya hivyo. Umar ibn al-Khattab fadarabahu bisayfi, akampiga upanga, faqatalahu, akamuua pale pale. Kaona wewe hufai wewe. Wewe unaambia uko katika hukumu ya mtume sasa, ndio hukumu ya Allah, wewe hutaki. Unataka kwenda kwa Yahudi, hufai. Kamuua Umar. Sio kama inajuzu mtu kutoka hivyo kumuua, kwamba hukumu inajuzu, haijuzu kufanya hivyo. Ingawa akafanya Umar.
Kwa hiyo asije mtu akamwambia mtu hivyo akamwona kapinga, kwa hiyo unamwambia hivi anakwambia ah, bwana bora hii katiba bwana, katiba imesema hivi. Ukasema huyu hafai, ukamuua. Usije ukamuua mtu namna hii, haifai kufanya hivyo. Wewe hujui iliteremka hukumu gani baada ya kufanya hivi, au mali alilaumiwa namna gani, huwezi kujua. Kwa hiyo unatakiwa usifanye maana yake swala hilo. Lakini Umar ndo alifanya hivyo kwa sababu huyu mtu kakataa kuhukumiwa katika hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wengi wetu tukiamba tukahukumiane katika hadithi, katika Qur'ani. Mfano ukitaja mfano wa mambo ya mwezi, basi turudi katika hadithi, Mtume kasemaje? Ah, nyota isha nini, falaki zishasema hivi bwana. Mwezi hauonekani leo, kasema Sheikh. Basi nakwenda sasa. Wewe hatuwezi kukuua, lakini imani kwako wewe tujue kwamba haipo, ni pungufu au haipo kabisa. Anasema fihi masail, kuna masala mengi, lakini inshallah DARSA hii tutaishia hapa. Haya masail tutakuja kusoma kesho. Sasa tulisoma kwamba haijuzu watu kwenda kuhukumiana katika hukumu ambazo zilizokuwa za Allah, wakaacha hukumu za Allah. Wanatakiwa watu waridhike na hukumu waliohukumu Allah na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wasizikasirikie wakazichukia hizo. Kuzichukia hizo ni moja ya ukafiri, maana yake ni kukufuru, maana yake inakuwa na madai ya uongo kwamba wewe unaamini alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni uongo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.